Kuna mambo ambayo huwa unayafanya katika maisha yako, na hayo mambo ndiyo ambayo yanafungua mlango wa pepo katika moyo wako. Kumbuka kuwa pepo huwa kuna sehemu huwa anaingilia ama kuna mlango huwa anaingilia, na kuna tabia ambazo ukizifanya hizo zinafungua mlango. Kuna mambo ambayo ukiyafanya hayo yanafungua mlango. Lakini leo nataka ni share na wewe ama nikushirikishe jambo hili, mlango mkuu wa pepo. Kwa hiyo mlango mkuu wa pepo ni taarifa mbaya. Kwa hiyo kila taarifa mbaya inapokuja katika maisha yako, nyuma yake huwa kunakuwa na ajenda asili, na moja ya ajenda asili ni kuwaingiza pepo katika moyo wako ama kuingiza pepo katika fikra na fahamu zako. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye maisha yako usikubali kuendeshwa na taarifa mbaya. Kwa hiyo taarifa mbaya yoyote ile ambayo inakuja katika maisha yako huja na pepo. Kwa hiyo kazi ya pepo ni kuja kuharibu maisha yako kwa ujumla.